Sehemu ya tatu. Simulizi hii ya hasira inasimuliwa kwako nami Mustafa Mtupa, vilevile imetungwa nami Mustafa Mtupa. Shukran kwa produsa wangu Ramadhan Adamu. Kaka, sina kusalimia. Nikasikia tena sauti ya yule mtu aliyetoa salamu akisisitiza tena baada ya kuona salamu yake ya kwanza haijajibiwa. Huku ulimi wangu ukiingiwa na kigagaziko, nikamjibu salama tu, mambo vipi? Niliitikia huku ulimi wangu ukiingiwa na ukakasi na kumfanya yule dada acheke. Kisha akaniuliza, kaka, upo sawa kweli? Aliuliza swali ambalo linifanya sasa niamue kuelekeza akili zangu katika eneo la tukio, nijishughulishe na kile ambacho kilichopo mbele yangu. Nikamwambia mimi niko poa. Kwa wakati ule akili yangu ilikuwa ikiwaza sehemu nyingine kabisa. Ilikuwa ikijiuliza maswali lukuki ambayo majibu yake hayakuwa yakijibiwa kwenye halmashauri ya ubongo wangu. Hakika sio siri, alikuwa ni mwanamke mzuri ambaye mwanaume yoyote angemuona asingeacha kumsifia, ama angemuona asingeacha kupinduka pale alipokuwa akipishana naye barabarani. Rangi yake halisia nyeupe iliyotokana na Uarabu kama sio Upemba ndiyo ilizidi kabisa kumfanya mwanamke huyo aonekane kuwa mrembo. Urefu wa umbo nao ulikuwa ni miongoni mwa vitu vilivyochangia urembo wake. Macho yake makubwa ya duara ni moja kati ya vitu vingine vilivyomfanya mwanamke huyo aumbwe mithili ya malaika. Nikamjibu mimi nipo poa tu, na kujaribu kukaribisha tabasamu usoni mwangu. Baada ya kumwambia vile, akaniambia sawa, mbona uko peke yako? Aliniuliza huku akijaribu kuzunguka ili akae upande mwingine wa kimbweta kile ambacho nilikaa mimi. Nikamwambia amna, huwa napendaga tu kukaa mwenyewe. Nilimjibu huku nikiipitisha macho sehemu nyingine. Kwa wakati huo sikuwa na ujasiri sana wa kuangalia na mwanamke usoni, hivyo ilikuwa ngumu kwangu kumwangalia wakati naongea. Hivyo najaribu sana kupisha macho yangu na kuelekeza sehemu nyingine. Akaniambia, ah, okay, nimekuelewa. Tokea kule nimeona unasoma kitabu, ndio maana nikakufuata hapa. Mimi napendeleaga sana kusoma vitabu, lakini hicho ambacho umeshika sijawahi kukiona hapo kabla. Alisema maneno hayo huku akionyesha kidole kwenye kitabu nilichoshika. Nikamwambia hiki ni kipya, nafikiri kimetoka wiki mbili zilizopita. Nilimjibu huku nikiwa najaribu kujikaza kumwangalia usoni. Akaniambia, aha, poa, ila sijui unaweza kuniazima na mimi nipitie pitie, nikimaliza na kurudishia. Baada ya kusema vile nikamwambia, lakini sijui kama utakuwa utakipenda, maana ni kitabu cha mwandishi chipukizi, kwa hiyo sio waandishi wenu ambao mnawafahamu. Hiki kidogo mwandishi ni mpya, kwa hiyo sijui, lakini nitakuazima. Nilimjibu huku nikiwa sina hata chembe ya shaka. Ukweli wa kitabu hicho ni kwamba kilikuwa ni kitabu cha jamaa yangu aliyeitwa Saidi. Alinipa nisome na baada ya hapo ningemrudishia. Lakini sikuwa nawaza kabisa kuhusu Saidi muda huo.
Nilichokuwa nakiwaza ni kile ambacho kimesimama mbele yangu, namna gani ambavyo pengine nitapata nafasi ya kukutana naye tena. Hivyo nikamwambia nitakuazima tu, akili yangu ikiwa imejiongeza kama mtu aliyesoma Cuba. Lakini baada ya kumwambia vile kuwa ningemwazima, yule dada akacheka, kisha akaniambia, "Ah, wewe kaka wa ajabu. Yaani tumekutana leo hapa, unijui, sijui kama hata ushawahi kuniona. Unasema tu utaniazima au unaniongopea?" Nikamwambia swala la kuazima halihitaji mimi kukujua wala kukufahamu. Mimi nimejitolea kukuazima na kukuamini, hivyo ukikimbia nacho ni wewe. Na kawaida mimi deni langu huwa haliishi, huwaga sisamehi. Hivyo ukikimbia tunaweza kulipana hata peponi au motoni. Dada akacheka, kisha akaniambia, mimi naitwa Asia, wewe unaitwa nani? Nikamwambia, ah, jina lako zuri, mimi naitwa Abainder. Abainder? Eh, naitwa Abainder. Ndio jina sijawahi kulisikia hapo kabla. Ah, jina jipya. Lakini ndio hivyo, wewe utafahamu tu kwa mimi naitwa Abainder. Ah, haya bwana, jina la kipekee sijawahi kulisikia. Kwa hiyo nafikiri na mimi nikipata mwanangu siku moja nitakuita Abainder. Tukacheka. Abainder ni miongoni mwa majina ambayo nilipewa hapo zamani, enzi za ukuaji wangu. Ilikuwa ni jina lilitolewa kwenye movie. Marafiki zangu walipenda kuniita Avatar kwa sababu walilitohoa kwenye movie moja hivi iliyokuwa ikiitwa Avatar The Last Airbender. Jina hili la Avatar lilitokana na ukweli kwamba nilikuwa na uwezo wa kukaa na watu tofauti tofauti kisha tukaelewana. Sikuwa mtu wa makundi makundi wala ugomvi. Nilikuwa rafiki wa kila mtu katika enzi za ukuaji wangu. Hivyo wakaniita Avatar The Last Airbender kwa sababu katika movie hiyo kulikuwa na kijana ambaye ana uwezo wa kuongoza upepo, maji pamoja na moto. Hivyo walichukua jina hilo la Avatar kuniita kwa sababu waliamini kuwa nina uwezo wa kukaa na vitu vingi kwa wakati mmoja na tukaelewana, ama watu wengi na kwa wakati mmoja tukaelewana. Kwa hiyo mimi nikachukua lile la pili. Movie ilikuwa ikiitwa Avatar The Last Airbender. Kwa hiyo nikachukua ile The Last Airbender. Kwa hiyo nikaitohoa na mimi na kuiita Abainder. Basi wakati tunaendelea na mazungumzo yetu, ghafla nikasikia sauti, "Wewe Abainder." Nilifahamu tu kwamba huyo alikuwa ni Dani. Naona mambo yako sio ya kitoto mwanangu siku hizi. Nilipogeuka nilitabasamu, lakini sikumjibu chochote. Baada ya Dani kusema vile, huku akitembea kuja eneo ambalo tulikuwa tumekaa mimi na Asia, Asia akanambia, "Abainder, ngoja mimi nikuache, nigee hicho kitabu kabisa, nitakurudishia." Aliongea Asia huku akiendelea kusisitiza kwamba kitabu kile angekirudisha. Baada ya kusema vile, nilimkabidhi kitabu, lakini Dani akasema, "Ah, shemeji unaenda wapi bana?" Nilifahamu tu kuwa Dani ujio wake pale ungeharibu kitu. Baada ya kusema vile, Asia alimwangalia kwa jicho kali hata kumfanya anyamaze.
Nikampa kitabu Asia, kisha akaanza kujongea kuondoka eneo hilo. Lakini kabla ya kuondoka akaniambia, kwaheri Abainder, tutakutana kesho. Nafikiri nitakuona Mungu akipenda. Asia aliniaga na kuondoka eneo hilo mara moja. Baada ya Asia kuondoka, Dani akaniambia, mwanangu unafeli wewe. Ilikuwa neno la kwanza kuniambia Dani baada tu ya Asia kuondoka. Kaambia, nafeli wapi mwanangu? Nafeli vipi sasa? Akaniambia, mtoto mzuri kama yule anaondokaje hivi hivi yani, umemwacha tu. Nikamwambia, hamna mwanangu, mimi sio level zangu zile. Na hivyo kama zile nitafikia wapi? Tuishie tu kula kwa macho. Baada ya kumwambia vile, Dani akatabasamu kisha akaniambia, yani mwanangu yule demu hadi principal wa chuo anamtongoza lakini kaambulia patupu. Yani washikaji kibao hapa wamemfuata lakini wanaangukia pua. Na amekuwa akigombana sana na mashoga zake wanapokuwa wanajaribu kumzungumzia swala hilo, kwamba wanapojaribu kumkuadia inakuwa tabu kweli kweli. Ila inasemekana jamaa aliwaigi, dada aliwaigi kuwa na mahusiano hapo zamani, lakini mtu wake alifariki. Na alifariki kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Hivi tokea hapo hakuna mwanaume alifanikiwa kumpata. Baada ya historia ile fupi nikamwambia, da, sio poa mwanangu. Kama watu wote hao wenye pesa zao wameambulia patupu, mimi nitampata wapi? Nilichomekea msumari ambao ulimfanya Dani acheke kicheko cha kebehi, kisha akaniambia, mimi nilikuwa nakuzingua tu. Mnyalo kama unampata wapi mtu mzuri kama yule? Yule mtoto kweli. Aliongea Dani huku akacheka. Nikamwambia, aya bana, sema muda huu mwanangu, kama vipi tujongee mtaani, unasemaje? Shule yenyewe unajua mieusho. Niliamua kufunga mjadala na kumtaka Dani tuanze kujiandaa kujongea kurudi sehemu ambapo tunalaza mbavu zetu. Akanambia, poa mwanangu, si umekusanya kazi tayari, ile assignment tulifanya? Nikamwambia nilifanya, nishakusanya. Baada ya pale tukashika njia moja kwa moja kuelekea getini na kuanza safari ya kutoka chuoni hapo. Lakini tukiwa tumetoka tu nje ya geti, ghafla nikasikia jina langu linaitwa, "Wewe Abainder, Abainder." Nilisikia naitwa na nilipogeuka nikakutana na dada ambaye sikuwa namfahamu. Yule dada baada ya kufika pale akaniambia, itaendelea. Usikose sehemu ya 4. Simulizi hii inasimuliwa kwako nami Mustafa Mtupa, vilevile imetungwa nami Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adam.